Si ndio? Oh, mimi nilikuwa naona ni 18. Ni 19 years ambaye nimekuwa katika safari ya ndoa. Ninaweza sema haijakuwa rahisi. Wapendwa, haijakuwa rahisi. Ni maombi tu yamenifikisha. Nimeanguka mara 7 70. Nafikiri wakati nilipokuwa bara, mama mmoja akakuja tu mzee akaniambia, hakika wewe, akaniuliza wazazi wako wako nini? Akawa ananiambia hakika ulitaka kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa mengi, nimepigwa vita, nimelamazwa mzigo ambao mtoto wangu huyu wa pili ilifanywa tu hivyo ili nitorokwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuja vikatokea watu wakawa wanasema muache kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafungwa, nikafanya, yani kumekuwa na vita vita vita, lakini Yesu amekuwa mwaminifu. Nimefikisha 19 years, nafikiri ni kesho. Nataka nimtukuze tu Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni wiki zile nikaa na tafakari tu ni nini nitampa Mungu, maana haijakuwa rahisi 19 hii. Nimepigwa vita, nimepigwa vita, nimepiga mpaka wanakaa wanashindwa, huyu naye ni nafikiri wanasema ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimekuwa bara, hii ndio ilikuwa yenyewe ya Osama bin Laden, ambayo ilikuwa ni kombora ambayo iliniacha in pieces. Haikuwa rahisi wapendwa. Bwana asifiwe sana. Yaani haikuwa rahisi, lakini hata mimi sijui nilipita vipi kwa hii ya juzi mpaka bado niko kwa ndoa. Sijui, siwezi kueleza, maana haikuwa rahisi, lakini Bwana amekuwa Ebeneza. Bwana asifiwe sana. So nina jambo naweza kukuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo moja, ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Huenda hujaolewa na kitu nataka nikwambie. Usiseme unataka Bwana kwa sababu ya pesa ama kusoma. Bwana asifiwe sana. Hiyo knowledge ambayo Mungu alimpatia. Maana ilikuwa inafika wakati anaweza itwa hata na brother yake fulani, anamwambia njoo tukae, amwandalie kila kitu, anamwambia simfukuze tu yule mwanamke. So kuna vitu vingi na wadui mwingi ambaye alipata kwa familia kwa sababu hawakufanya vile anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Na wakati mmoja nikikumbuka, wakati nikihapa, nilihapa kwa kinywa nikasema ni kifo tu kitanitenganisha. Na hiyo kiapo Mungu alikuwa anasikia na akaweka saini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninampenda Mungu, hakika haijakuwa rahisi miaka 19. Sio nataka tu celebrate hapa kinywaji tu. Ningekuwa na mambo makubwa ningechinja ng'ombe nikafanya vitu vingi, na huenda mwaka ujao Mungu akitupatia uzima nitakuwa naifanya anniversary vizuri, kuvaa neti, kukula keki, ili Mungu tu kwa sababu ya wema wa Bwana. Bwana asifiwe sana. So nina kitu kidogo hapa ningependa mtu meti, msichana wangu huwa nakapenda sana. Bwana asifiwe sana. Huwa nakapenda sana sana ile kidamu tu. Nataka usafu hii uiombee na tuisafu. Tunataka tu kumshukuru Mungu maana ametenda mambo makubwa. Kunywa haraka na tuondoke kwa sababu ya kuna mkutano.